Black Mamba. Ukisikia jina hili waweza dhani kikawa ni kiumbe cha ajabu na cha kutisha. Wakati mwingine waweza fikiri ni kiumbe kikubwa au ni mnyama mkubwa wa kutisha, lakini uwezo wake, umahiri wake pamoja na kasi ya ajabu ndivyo vinavyoweza kumpa nguvu na kumfanya akawa tishio au kuogopeka na kuzungumziwa sana na watu wengi. Black Mamba. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako pendwa kabisa cha Nijuze. Na siku ya leo tunakwenda kumtazama mnyama ama nyoka maarufu sana barani Afrika anayekwenda kwa jina la Koboko au Black Mamba. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Mimi ni mtangazaji wako Alex Ndaro. Black Mamba ama Koboko. Nyoka huyu ni nyoka aliyejizolea sifa nyingi sana. Ni nyoka ambaye anapatikana katika Afrika ya Mashariki, lakini pia Afrika ya Kusini. Nyoka huyu amejizolea umaarufu kutokana na kasi yake ya ajabu pamoja na uwezo wake. Kama walivyo nyoka wengine ambaye anataga mayai. Nyoka huyu ni nyoka ambaye anaishi katika mazingira yenye mito, maziwa pamoja na maeneo ya savana. Wakati fulani huishi katika maeneo yenye mabonde pamoja na mawe. Katika bara la Afrika nyoka hawa wanapatikana wengi sana. Siku ya leo tunakwenda kumtazama nyoka huyu anayekwenda kwa jina la Black Mamba ama Koboko. Nyoka hawa wa mambas wako aina kuu mbili. Wako Black Mambas pamoja na Green Mambas. Green Mambas ni nyoka ambao wana sumu za aina mbili, neurotoxic pamoja na hemotoxic. Lakini pia hutaga mayai yao katika siku zinazokadiriwa kati ya 80 mpaka siku 90 kwa makadirio ya kisayansi. Aina ya pili ya nyoka hawa wa mambas ni Black Mambas. Hawa huweza kujitafutia chakula chao wakati mwingine kwa kuweza kupanda miti iliyo mirefu, lakini pia huwa na urefu wa sentimita 220 mpaka kufikia sentimita 320. Pia nao huweza kutaga mayai yao na kuyaengua kati ya siku 80 mpaka siku 90. Ikumbuke kuwa nyoka ambao waking'ata na meno yao hutoka, kitaalamu huitwa front fanged movable. Lakini Black Mambas pamoja na mamba wengine meno yao huweza kuitwa front fanged fixed, yaani ikiwa inamaanisha kwamba wana uwezo wa kugonga kitu zaidi ya mara moja na meno yao yasiweze kutoka. Lakini ikumbuke kuwa nyoka hao wakimng'ata binadamu au kiumbe chochote hakiwezi kuistahimili ndani ya dakika 20, kitakuwa kimepoteza maisha. Na siku ya leo nataka tuangazie baadhi tu ya sifa za nyoka huyu Black Mamba ama Waswahili wanamuita Koboko. Sifa ya kwanza ni sifa iliyopo katika jina lake. Jina lake ni Black Mamba. Jina hili linatokana na kinywa chake ambacho huweza kuonekana pale tu anapoweza kukabiliwa na hatari. Anapoweza kufungua mdomo wake, pale ndipo kinywa chake huonekana kikiwa na rangi nyeusi. Hivyo sifa ya kwanza huonekana katika kinywa chake ambacho ni cheusi kinachoweza kumfahamisha kama Black Mamba. Sifa ya pili ya nyoka huyu Black Mamba au Koboko ni ile sifa ya kuvimbisha shingo kama afanyavyo kobra. Watu wengi hufikiri kwamba koboko anapoweza kuvimbisha shingo, wakati mwingine wakafikiri kwamba ni kobra, lakini sivyo. Na akiwa na hasira kali huweza kutoa sauti kali mithili ya tairi linaloweza kutoa upepo. Ndugu yangu, uonapo dalili hizi unatakiwa ukae kimya, maana hapo anakuwa na hasira kali kabisa na anaweza kuweza kuja kukujeruhi. Sifa ya tatu ya nyoka huyu, nyoka huyu huweza kushambulia kwa ukatili sana endapo atakuwa na hasira.
Lakini kitu cha ajabu usichokijua, nyoka huyu ana nidhamu ya uoga sana endapo ataanza mashambulizi au kabla ya mashambulizi. Hivyo unashauriwa ukutanapo au uonanapo na nyoka huyu, ni heri kusimama na kutulia, kwani huweza kugeuka nyuma na kuweza kuondoka. Na kwa upande wa sumu, hapa ndo hatari sana kwa nyoka huyu aina ya koboko au black mamba, kwani yeye ana sumu za aina mbili. Sumu ya kwanza inaitwa neurotoxin. Sumu hii ni hatari sana, kwani huenda kuathiri mfumo mzima wa neva. Lakini sumu aina ya pili inaitwa cardiotoxin. Cardiotoxin ni sumu ambayo hatari pia vile vile, kwani hii huenda kuathiri mfumo mzima wa moyo. Sumu hizi zote mbili zinapoingia katika mwili wa binadamu au mnyama yoyote, huweza kuondoa uhai wake kwa muda wa dakika 20 tu. Lakini pia wanasayansi wanasema kwamba matone mawili tu ya sumu ya nyoka huyu aina ya black mamba au koboko yanaweza kuondosha uhai wa kiumbe chochote. Sifa ya tano ya black mambas au koboko ni ile sifa ya kuishi katika mashimo ya miti pamoja na miamba katika misitu mbalimbali. Pamoja na kuwa na sumu kali na uhatari wote, black mamba au koboko hawana ujanja kwa wanyama kama nguchilo, nyegere pamoja na mbweha. Wanyama hawa ndio maadui wakubwa wa black mamba au koboko. Sifa ya sita ya black mambas au koboko ni ile sifa ya kuwa na uwezo wa kukimbia zaidi wakiwa katika ardhi. Nyoka hawa huwa na uwezo wa kukimbia mpaka maili 12 kwa lisali moja. Hiyo ni sifa kubwa sana ikimtofautisha yeye pamoja na nyoka wengine. Sifa ya mwisho ni ile sifa ya kutaga mayai kati ya 10 mpaka 25. Mayai haya hukaa katika siku 80 mpaka 90 na kuweza kuanguliwa. Lakini mayai haya huweza kujiengua yenyewe na watoto wale baada tu ya kuweza kuanguliwa huanza mara moja kufanya kazi na huweza kuwa na sumu kali ambayo huweza kumdhuru kiumbe yeyote atakayeweza kujisogeza mbele yao. Black Mamba. Nyoka huyu huweza kuishi kwa umri wa miaka 11 akiwa porini, lakini huweza kuishi kwa umri wa miaka 12 akiwa katika kufugwa na binadamu. Black Mamba. Hizo zilikuwa ni baadhi tu ya sifa za mnyama Black Mambas au koboko. Najua ziko nyingi, lakini hizo ni baadhi tu ya sifa. Naam, basi mtazamaji wangu wa kipindi chako pendwa kabisa cha Nijuze, kufikia hapa nimefikia tamati ya kipindi chetu. Ni matumaini yangu umejifunza mengi kupitia kipindi hiki, ambapo siku ya leo tulienda kumwangazia mnyama Black Mamba au koboko. Kwa siku ya leo sina la ziada. Mimi ni mtangazaji wako Alex Ndalo na hii ni UoI TV.